إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa as'ada Allahu awqatakum. Ni matumaini yangu kwamba muwazima wa afya na mpo katika viota vyenu, mmetulizana, mnafuatilia vipindi vyetu kupitia TV mnayoipenda Africa TV. Bado tuko katika mfululizo wa migogoro ya ndoa na utatuzi wake mpaka kieleweke. Naam, mpaka kieleweke. Katika kipindi kilichopita tulizungumza mengi, tukazungumza nyumba za watu ambao ndio watu wa bora, mpaka tukazungumzia nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nyumba yake pia ilikuwa na matatizo. Tukaja tukasema misemo ya watu wenye hukama, watu wenye akili, watu wenye busara, wanasema kwamba maisha ya ndoa vyovyote yatakavyokuwa na raha, vyovyote yatakavyokuwa na amani na mshikamano na upendo, lakini hapana budi kutokea matatizo katika kati ya mke na mume. Baadhi ya matatizo lazima yatatokea kwa sababu ni hali ya kawaida, la takhlu minha hayatan abada. Matatizo hayawezi yakaiacha nyumba ikakaa hivi hivi kabisa, lazima vigogoro vitakuwepo kwa sababu nyinyi mnaoishi hapo ni wanadamu. Kwa hiyo ni wajibu wa mke na mume kufanya nini yanapotokea matatizo? Ni wajibu wa mke na mume kufanya nini? Wa ala zawjaini alaqilaini an yuwajiha hadhihi alkhilafati walishkalat bibisatatin tama wa adami tahwili alumuri wa takbiriha wa an yadhaa kullu wahidin minhuma nafsahu fi mahali sahibihi hatta yastati'a an ya'dhirahu wa yuqaddira dhurufa. Naam, yanapotokea matatizo, inapotokea migogoro hapo nyumbani, ni wajibu wa mke na mume, lakini wenye akili timamu hasa. Maana kuna wengine yakitokea matatizo wao basi huyo nataka talaka, huyo nitakuacha. Yametokea magogoro, wewe unajua unachotaka wewe ni talaka tu na utaipata. Mke naye asema nipe talaka yangu sasa hivi babu, nipaawe na kwetu kwa baba na mama, usinibabaishe. Jamani, jamani, migogoro ipo katika ndoa. Mbona mnakuwa vipi nyinyi? Migogoro ipo ikiwa nyumba za hao wakubwa. Mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa migogoro kwake, sahaba zake. Je, wewe Mwakirau na wewe Mwamlongo Kubo, kwa nini kwako nyumbani kusiwe na matatizo? Tena ukizingatia wewe pengine mwanamke mwenyewe hata kul a'udhu rabbin nasi huijui, ulipoolewa hata semina ya ndoa pia huna. Dini yenyewe ni ya kupapasa papasa. Wewe mume ndio kabisa, maana wanaume ndio hawapata semina wala nini, hawana lolote. Hao wanaume ndio waingia tu, mimi nina mahari, basi mtu aelekee na kuoa Mtwara huko. Jinsi ya kukaa na mke wake pia hajui. Mke naye tayari ajua nitapakwa hina na piko na nini, basi naolewa. Kwa nini migogoro isitokee? Ndio maana ikitokea migogoro, kwa sababu ni wajibu, lazima, must.
Njia ya kuitatua wao waona nini? Waona dawa ya migogoro, nitakuacha na niache. Hii hatari jamani. Darasa za ndoa msizidharau mashekhe, msifungishe tu ndoa. Shekhe amekaa, mambo makubwa tunayojua sisi ni inna alhamdulillahi nahmaduhu nini, wenda kwa nikahu sijui nini. Ikishamalizika pale mtu apewa maneno matatu, mke hapigwi kwa sijui fimbo, apigwa kwa kanga nini, mambo yamekwisha. Hakuna jamani, hakuna. Tunawaonea hao maamuma, hao wanaotufuata sisi maimamu twawaonea, lakini ziwekwe darasa jamani. Na mambo haya ya ndoa hakuna si mtu ni profesa wala dokta wala nini. Udokta mbali, profesa mbali, na mambo ya nyumbani mbali. Kwa hiyo jamani, mashekhe, kitu gani naogopa? Kitu gani kimewakwaza? Milango ipo, babu tahara, babu sala, babu zaka, babu siyam, babu alhajj, babu nikah. Yaelezwe kinaga ubaga bwana, la hayaa fi din. Ndio maana matatizo yanatokea namna hii, watu wanaingilia vitu bila ya elimu. Ndio maana watu wanaharibu makazini, mavyeti feki nini. Mtu anawekwa pale, anawekwa daktari, ana cheti feki, anakwenda kuharibu, anakwenda kumuua mtu. Mambo yasomewe. Ndio maana hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini ya Kiislamu ilipokuja, aya za mwanzo kushuka kabisa ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Naam, hakadha. Lakini wewe wakurupuka tu, umepata gari, nyumba, una shamba kubwa, unafanya kazi ofisini kwa nani, sijui meya wa mji, basi tayari wewe ndaoa tu. Kukaa na mke huwezi. Watu wajua ni kula tu na hao mambo ya unyumba na nini. Hapana baba, mwana kike ana mengi, lazima umjue mwanamke yukoje, anataka nini, uende naye vipi, na mke naye akujue wewe mwanamume. Sio maisha kubahatisha. Naam, kwa hiyo wa ala zawjaini alaqilaini an yuwajiha hadhihi alkhilafat walishkalat bibisatatin tama wa adami tawili alumuri wa takbiriha. Yani ni wajibu wa mke na mume, tena wenye akili timamu, wayakabili haya mamigogoro haya, waikabili migogoro ya ndoa yani kwa utaratibu, kwa busara, kwa hikma, na wala waadamu tahwili al-umuri, na kuto kuyafanya mambo kuwa ni makubwa kwamba hayawezekani tena, kwa hiyo ni talaka tu hapa. No, hapana bwana, msifanye hivyo. Sasa hapa wa an yadhaa kullu wahidin minhuma nafsahu fi mahali sahibi, na kila mmoja kati ya mume na mke aweke moyo wake, aiweke nafsi yake kwa mwenziwe, aiweke nafsi kwa mwenziwe, yani hata yastatia, yani mpaka yule mwenziwe aweze, labda kama ni kumwomba msamaha amuombe msamaha, na vile vile mtu amuelewe mwenzake dhurufu zake, hali zake zilivyo. Yani kila mmoja awe tayari kumsamehe mwenzake na kumuomba msamaha mwenzake na kujua mwenzangu kafanya hivi, labda kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Yani tukienda namna hii basi mambo ni shwari. Lakini nitakuacha niache, au niache nitakuacha, usinibabaishe, wake watele na yule akwambia waume watele. Hatuendi hivyo. Utaolewa na wangapi na utaoa wangapi? Watu wanasema hivyo, wana watoto. Kuna mtoto mwingine ananyonya, mwingine ana miaka 3 4, bado mdogo, hajakutana na mama wa kambo, au asikutane na mama kambo, wanarudi kwa wewe mwanamke, hali inakuwa ni ngumu. Maana ulivyotoka kwenu peke yako, mapenzi yalikuwa ni makubwa zaidi kuliko ukirudi uenda na mizigo pale, maana ushaongeza budget pale. Na watoto ndo kama hivyo. Allah akujalie watoto wawe wametulia, lakini watoto wengine watundu, mara kavunja vikombe, ndio anapokuambia mama yako akuzaa kikombe changu utakilipa babu. Hameoni hayo? Ukiwa pale pale bado hujaolewa, mama hawezi kukwambia kikombe changu kilipi, maana umwana wewe. Ajua mwana amevunja kikombe, nitanunua chingine. Lakini ushaolewa, ushakaa kwa mumeo, ukaleta majuga na nini huko, ukaja nyumbani tena, ukivunja kikombe, angalia mama atakwambia kikombe changu ukilipe mwenyewe, ndio hicho hicho, ukinunua hicho babu. Mwisho haja kwambia waza, Tumewaozesha mkajita ufundi, mmeshinda kukaa na waume. Kilipe kikombe changu hicho. Umenipata vizuri eh? Hii ni Africa TV. Migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Naam. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ma tilka sifati aljamila fi almar'a warrajul tabqa at-tabi'a albashariya fi alghadabi wa takaddur alkhawatir wal akhta'i ghairi almaqsuda wa wasawis ash-shaytan wa shayatin aljinn wal ins almutarabbisin bikulli baitin sa'id hani wa fawqa dhalika alhayatu ad-dunya ad-daniyya allati min tabi'atiha at-ta'ab wan-nakd. Qala ta'ala laqad khalaqna al-insana fi kabad. Albalad 4. Naam. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, nadhani unanifuatilia vizuri. Kumradhi. Pamoja na masifa, pamoja na sifa nzuri alizokuwa nazo mke, pamoja na sifa nzuri alizokuwa nazo mume, inabakia tabia ya mwanadamu iko pale pale tu ya kukasirika na kuwa na fikra, saa nyingine fikra mbaya, makosa ambayo si ya kukusudia. Maana kuna makosa ambayo mtu anafanya kwa kukusudia na makosa ambayo anafanya si kwa kukusudia. Kwa hiyo mwanadamu awe mwanamke awe mwanamume, pamoja na sifa zake za ubinadamu kwamba amesifiwa, walaqad karramna bani adam, Allah anasema tumemtukuza mwanadamu, kasema kwa hamalnahu fil barri wal bahr, tukamchukua bara na pwani. Mwanadamu pamoja na sifa zake zote hizo awe mke awe mume, lakini tabqa tabi'atu albashariya, tabia yake ya kibinadamu inabaki pale pale kwamba ni mtu anachukia, ni mtu fikra saa nyingine anakuwa na mawazo, yani anakuja mawazo mabaya, si kwa kukusudia, saa nyingine makosa ambayo si kukusudia anayafanya, na haya ndio ambayo yanasababisha matatizo, migogoro pia, wa wasawisi shetani, wasiwasi wa shetani, tashwishi zile, shetani jini na shetani mtu. Na huyo shetani mtu ndio mbaya mno, ni maana ni shosti wako, shosti akuvuruga eh? Alafu hata ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, yeye wala haondoki, yeye anasema bismillahir rahmanir rahim. Kimbembe tunacho eh? Kwa hiyo hawa wanafuatilia kila nyumba iliyotulia, mashetani, mashetani watu, mashetani majini, wanafuatilia kila nyumba. Wao wanachotaka ni migogoro izuke. Lakini sasa uwe tayari ujue kwamba migogoro ipo, na uwe tayari uwe na mbinu za kuitatua ile migogoro. Na ndio darasa yetu hii inaelezea mambo hayo hapo mbeleni. Kuwa mvumilivu tu, nikikuwekea kiawazi na kufagilia na kushafishia njia tufikie pale ambapo patakuwa ni pazuri ukae. Naam. Wa fauka dhalika, na zaidi ya hayo tuliyozungumza huko, alhayatu dunya dania au dania, maisha ya dunia si maisha mazuri, si maisha yenye thamani kwamba utakaa siku zote raha, ni maisha duni sana. Dunia dania haidawama, huwa ni kitu duni kisichokwima. Tupate mapumziko mafupi inshallah, baadaye tutarudi nuwasi.